Njia rahisi ya kumrudisha bwana, mke au mume aliyekuacha au kutaka akupe kila kitu unachokitaka, yani kukufanyia mambo yote na akupende zaidi. Njia ni nyepesi sana na vifaa unavyovitumia ni vifaa vichache sana. Tafuta ndimu kama hii ya kwangu. Usitafute ndimu ya kijani ambayo hii green lemon, no. Watakiwa utumie ndimu ambayo ni ya njano kabisa kama hii ya kwangu. Tafuta karatasi jeupe kama hili la kwangu. Tafuta kisu, peni, hakikisha black pen, na tafuta ribbon ya kufunga. Hii njia ni nyepesi sana, inamrudisha mpenzi ambaye amekuacha, pia inafanya kuweka mapenzi sawa, mahusiano sawa, na akupende zaidi, kusiwe na ugomvi, na hata kama amenuna basi atasahau kitu ambacho amenunia. Unachotakiwa kufanya, andika jina lako kwa juu, hapa juu andika jina lako, labda jina lako ni Cute. Utaandika hivi Cute, your name is Cute, and jina la mpenzi wako andika kwa hapa chini. Mfano inakaa hivi, hapa juu jina lako, hapa chini jina la mpenzi wako. Jina linakuwa hivi, yani juu jina lako, chini jina la mpenzi wako ambao unamtaka. Ukishamaliza hapo, andika vitu vyote ambavyo unavitaka hapa. Itakuwa kama hivi. Unaandika jina lako, alafu huku unaandika, unasema labda mimi nataka unifanyie hivi na hivi na hivi na hivi. This and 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 this. Kama unataka arudi kwako pia unaandika vitu ambavyo unataka afanye na harudi. Ukishamaliza hapo sasa, umeshakuwa hivi. Tafuta mafuta ya nazi haya. Weka tone moja tu. Kunja vizuri karatasi yako. Hii ndo karatasi yako ambayo umeipata, ikunje vizuri, yani na ilingane, yani juu na chini kote kulingane hivi. Yani yale majina yako yanakuwa ndani na kila kitu chako inakuwa ndani. Hakikisha inakuwa plain paper, yani karatasi ambayo haina kitu chochote. Ukimaliza hapo, tafuta, chukua ndimu yako ambayo ya njano kabisa, sio ndimu ya kijani, ya kwako hiyo ya njano. Kata katikati ya ndimu yako kabisa na yenyewe. Ukishamaliza kukata katikati kabisa, itakuwa hivi. Malizia kukata ambao utakuwa na vipande viwili. Chukua karatasi yako, weka ndimu yako ya kwanza upande huu, weka ndimu yako ya pili upande huu. Itakuwa hivi. Chukua ribbon yoyote, white au black au yellow. Funga karatasi yako, ndimu yako ifunge vizuri kabisa. Na itakuwa kama hii ya kwangu. Ukishamaliza hapo, ushafunga hivi, yani ushamaliza kufunga na imefungika kabisa. Hapa nitakiwa ifunge kabisa. Yani ukiweka hivi ikae bila kufunguka. Ukimaliza hapo, chukua hii ndimu yako hii, si ushaongea, nenda katika friji lako ambayo itakuwa imefunga vizuri. Fungua friji lako na uiweke hii hapa, iweke mwisho kabisa wa friji, yani kule kabisa yenyewe peke yake, Alafu iache kule kama unavyoiona ile kule kwenye friji. Imejifunga yenyewe, yani bado imekaa imebana. Alafu funga friji lako. Msubiri kwa muda wa siku moja au siku mbili, masaa 24 au masaa 48. Atakupenda sana, na kama atazidisha mapenzi usitoe shogangu, hifadhi hapo hapo. Kwa wale ambao hamna friji unaweza kuweka sehemu yote, lakini kumbuka itaharibika. Ikiharibika haifai, inafanya mapenzi yawe mabaya zaidi. Kwa hiyo tumia hiyo kwa muda unaojisikia wewe na usirudie. Ukitumia mara moja umetumia. Ukiona mapenzi yamekuwa mosha hamsha, amezidi wivu au anakufanyia kile unachokitaka na umechoka, please nenda kaitoe katika friji lako na ukaitupe sehemu ya mbali kabisa. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu andikwa subscribe. Usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare na usisahau kushika alama ya kengele. Nikipost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda sana. Urembo, afya, mapenzi, mahusiano, malimbwata, yote kwa Cute Flora peke yake.